Ambazo tunakutana nazo sokoni ni kwanza, siwezi kusema kampuni au ni vipi, lakini unakuta labda baadhi ya competitors wetu wengi hawafuati huo mfumo wa halali, kwa sababu labda kimsingi tu labda jamii na nchi nzima kwa ujumla haielewi maana ya halali. Halali ndio ni Islamic standard, lakini mainly hasa ina base kwenye kuhakikisha kwamba nyama inakuwa produced na inakuwa processed kwa ubora wa hali ya juu kwa kuzingatia hygiene. Lakini pia katika uchinjaji, tukianzia kabisa mwanzo katika uchinjaji, tunazingatia haki ya mnyama kabla hajachinjwa. Je, mnyama amepumzishwa? Mnyama amezingatiwa haki yake, amefanyiwa zile process za stunning process kama kabla ya kuchinjwa, amegewa muda wa kupumzishwa, amepewa ile electrical dosage kabla ya kuchinjwa. Lakini je, mnyama hana majipu? Mnyama hajaumia? Mnyama sio mjamzito? Vitu vyote vinazingatiwa hivyo.
Kwenye upande wa changamoto kwenye uzalishaji wa nyama katika soko letu la Tanzania au ndani ya Dar es Salaam, changamoto zipo nyingi, ni kutokana na kuna baadhi ya local butchers na local supply ambao wapo kwenye masoko wanakuwa hawana vibali vya halal certificate. Hivyo basi tumekuwa tukiwaelimisha baadhi ya wateja wetu kuweza kuelewa bidhaa zetu na zipo katika lebo ambazo zina halali na tuna vibali vya halali katika mabucha yetu na katika production zote ambazo tunazo zinahusika na halali certificate ambazo tunatumia kuwapa wateja wetu bidhaa ambazo ziko bora, na katika uzalishaji wetu pia ni bora, na katika kila kitu ambacho tunachokifanya kipo katika standard ya hali ya juu.
Tunapozungumzia halali, tunazungumzia kufaa na kutofaa. Leo hii dunia imekuwa imeingia katika majanga makubwa makubwa ya maradhi, lakini ufisadi na mengineyo yasiyopendeza katika macho na uso wa dunia. Sababu yake kubwa ni watu kutochunga nini halali, nini haramu. Nikiwa kama shekhe tena wa mkoa wa Dar es Salaam, nitoe wito kwa taasisi nyingine nayo kujitokeza kutuwekea makongamano kama haya, na sio waishie tu katika maholi makubwa kama haya, lakini pia hata kushuka kwa mtu wa mwisho kabisa kule Magomeni, Tandika, Tandale, ili kuwavutia watu kujua nini umuhimu wa halali yao. Mungu.
Lengo na makusudio ya mikutano kama hii ni kutengeneza awareness kwa Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuhusiana na kitu kinachoitwa halal industry. Yani halal industry ni tasnia ya biashara za halali ambayo inakuwa kwa kasi sana duniani sasa hivi na inatengeneza mtaji mkubwa sana wa biashara na ni fursa kwa nchi kama Tanzania na kwa Watanzania kuingia katika biashara hii. Watumiaji wakubwa wa halal industry wako katika nchi za Kiislamu, na nchi yetu imebarikiwa kuwa na vyakula vya aina nyingi, nafaka, mifugo ambayo tunaweza tukaitumia fursa hiyo ya kusafirisha hizo bidhaa katika hizo nchi. Mathalan, kwa mfano tukichukulia biashara ya kuku, nyama za kuku ni biashara kubwa sana. Nchi nyingi sana za Middle East zinaagiza kuku kutoka Brazil ambaye ni mbali sana, lakini sisi tunaweza ni karibu na nchi za Middle East. Kwa nini tunashindwa kupeleka? Kwa sababu hatujafikia zile standards za kimataifa za halal ambazo kama zitapatikana, ina maana kwamba wazalishaji wetu wa kuku katika nchi yetu watapata masoko kubwa sana katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini vile vile mbuzi, ng'ombe na hali kadhalika.
Studio tupo na Aziza Yuvata na Mohamed Mshangama. Hawa ni wataalam kabisa kutoka Halal Certification wakishughulika na ubora wa chakula na madawa kwa ajili ya watumiaji. Karibuni sana Crown Media.
Asante sana.
Asante, shukrani.
Karibuni kwenye kasri.
Asante.
Tunashukuru, shakaribia.
Nimemsikia mfanyabiashara wa kwanza amenisisimua nikaogopa. Kumbe mnyama anatakiwa azingatiwe kabla hajachinjwa, pengine anaumwa, akasema saa ingine mnyama ana majipu. Kwa hiyo lazima mnyama kwanza azingatiwe kabla hajachinjwa kwa ajili ya matumizi ya kula.
Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa kutuhosti katika kipindi hichi cha umekiita kasri, eh?
Kasoro.
Kinaitwa kasri
Kasri, nadhani kasri ni kama hekari fulani hivi, jumba kubwa.
ufalmeni hapa.
Basi naliona na mimi naliona.
Jumba.
Hongereni sana.
Asante.
Kwa kweli swala la uchinjaji kama wanavyosema, kwa maana au uhalalishaji wa kula hii nyama, ukiangalia lengo la uchinjaji ni kukihalalisha na kukiweka vizuri kile kichinjwa, kwa maana hapa nikisema kama ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku, whatever ambayo kinachinjwa, ili kwa maana kwamba kiwe ni halali na kiwe tayari kwa kuliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta kwamba kama huyo mzungumzaji unasema kwamba amezungumzia kuhusu labda mnyama ambaye labda ana magonjwa, kama mfano ana majipu, mnyama ambaye amechoka, kwa maana kwamba ametoka kusugwa huko, kusogwa kutoka sehemu mpaka sehemu, akifika lazima kweli azingatiwe, kwa maana kwamba apumzishwe, apate raha, kwa sababu tunapotaka kumchinja mnyama, tunachokitaka katika kuchinja ni kwa maana tunahitaji yule mnyama atoke zile damu ambazo zipo katika mwili wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati ule uhai wake unatoka, anajisukuma kwa nguvu sana kutoa zile damu ambazo ndani yake zinakuwa zimebeba pia na baadhi ya wadudu. Kwa hiyo kama mnyama anakuwa mdhoofu mdhoofu wakati wa kuchinjwa, kwa maana hata ile pumping yake, ule msukumo wake wa kutoa ule uchafu katika mwili wake wakati anachinjwa unakuwa nao ni hafifu, na ndio maana wakati mwingine hata unaambiwa kwamba mnyama anapokuwa amechoka sana, sisi tunaita kama kuku mdondo, Kuku mdondo anasema muwahi muwahi kabla hajafa.
Mm.
Umeona? Pia yule sio mzuri sana, kwa sababu angalau hajafa bado, lakini utakapomchinja yule tayari ameshakuwa weak, ule msukumo wake wa kutoa uchafu na zile damu unakuwa ni mdogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli kabisa tunataka mnyama ambaye amechangamka, yuko katika afya nzuri, yuko vizuri, ndio ambaye anahitajika kweli achinjwe.
Bi Aziza, tunanunua bidhaa sana sana kwenye supermarket, tunaona neno halal.
Yes.
Naamini watu wengi hawajui hata maana yake.
Yes.
Wanahisi tu labda ni nembo au kiashiria fulani. Kwa nini kwanza ninunue pia bidhaa imeandikwa halal? Hebu nisaidie kuelezea maana yake nini na ni kwa nini mtu anunue bidhaa hasa hizi zilizoandaliwa zikiwa zimeandikwa halal.
Yes. Shukran. Bidhaa za halali ukipita supermarket au kwenye baadhi ya maduka na outlet utakutana na bidhaa nyingi ambazo zina nembo ya halali, lakini halali maana yake ni uhalali wa kile kitu kuwa kimefanywa katika sheria, kanuni na taratibu zilizothibitishwa ili kuto kumletea madhara mlaji.
Mm. Mm.
Mathalan, watu wengi tunaweza tukapita supermarket au sehemu yoyote ukakuta hata nyama ya ng'ombe ukanunua ukala, lakini je, ng'ombe huyu au mbuzi huyu au kuku huyu alikuwa katika mazingira gani au amepitia procedure gani katika swala zima la kuchinjwa, ambapo hata wewe mtumiaji baadaye haitokuja kukaa kukuletea madhara.
Mhm. Mm.
Na watu wengi sasa hivi angalau tumeanza kupata awareness, watu wanapita supermarket sasa hivi, inawezekana hata wewe ukipita utaangalia, nataka sausage ambayo iko halal, nataka labda kuku ambayo wako halal.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi nataka kutoa rai moja. Sisi kama Miko International Halal Bureau, sisi ndo wakala mkuu wa BAKWATA tukisimamia machinjio yote Tanzania, lakini vile vile ndo tunasimamia ithibati za halali ambazo ni certification za halali.
Mhm.
Mfanyabiashara ana machinjio au ana biashara inayohusisha maybe kutoa nyama, kutaka kuship nje kama baadhi ya wazungumzaji ulivyoona hapo, sisi ndo tunahusika katika kufuatilia, kumthibitishia na kumpatia ile ithibati yake ya yeye kufuata hizo taratibu zingine.
Mm.
Wapo watu wengine ambao wanafanya halali na zipo, lakini mimi napenda kutoa rai kwamba mtu anapopita madukani, masokoni au wapi, aangalie nembo ya halali kutoka Miko International Halal Bureau, kwa sababu sisi ndo wakala mkuu wa BAKWATA.
Okay. Mm.
Inawezekana kukawa na halali nyingi, lakini halali iliyothibitishwa ni ya Miko. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania kuwa makini, it's not only halal.
Mm.
Inawezekana kuna vishoka vile vile.
Sio kila halal halal.
Yes, sio kila halali ni halali.
Yeah.
Mr. Muhammad, kuna kitu amezungumza hapa Aziza, anasema kuna mchakato wa kufanya kile chakula au kitoweo kuwa halal. Kwa mtu ambaye afahamu sasa kitaalam, ambao ndo sekta yenu ya kusimamia, ni mchakato gani? Au labda kuna mfanyabiashara anasikiliza hapa, labda anataka ajiunge kwenye huo mfumo wa kuwa na vitu halali vyenye ubora, ni mchakato gani?
Kwanza kabisa, yani kitu tunaposema hii halali ni tunaangalia kutoka kwenye farm, wanasema from the farm to fork.
Yes.
Kutoka kwenye shamba mpaka kwenye sahani.
Shamba mpaka kwenye sahani,
Mpaka kwenye sahani.
Aha.
kwa maana kuna cheni kubwa sana pale ambayo inaihusisha halali.
Mm.
Kwa maana hata kama mfano hiyo unasema kuhusu uchinjaji au hatuangalii, yani uchinjaji ni hatua.
Mm.
Kwa maana sisi tunachokiangalia kwanza, huyu mnyama mwenyewe umeshaona ni mnyama ambaye labda amekuzwa akiwa anakula vyakula gani.
Mhm. Mhm.
Umeshaona kuna vyakula ambavyo wakati mwingine mnyama anaweza akalishwa vyakula vya sumu. Na maana wakati mwingine hata kwenye hizi standard zetu za kawaida, mnyama akishafikwa kwanza anapimwa kabla ya kuchinjwa. Anapimwa afya yake, anaangaliwa, je, huyu kwa maana sasa huyu yuko katika hali nzuri ya kuweza kuchinjwa. Kwa hiyo tunamwangalia amelishwa nini, amekuzwa vipi, lakini hata pia tunaangalia handling ya wale wanyama, kwa maana katika usafirishaji. Umeshaona, unaona mabarabarani kuku anachukuliwa na wekwa katika mazingira fulani, amefanywa hivi, amebanwa. Hiyo yote sisi tunasema huruma. Umeshaona, vyote hivi ni kabla ya swala la uchinjaji. Kwa hiyo kuna hatua nyingi sana kabla ya kufikia kwenye kuchinjwa yule mnyama ambazo zinabidi zihakikiwe mpaka sasa kuja kusema sasa anakuja kuchinjwa.
Mm.
Wakati anachinjwa pia tunaangalia kile kichinjio, je, ni kikali? Yani hatuwezi tukamwadhibu mnyama kwa maana kwamba wakati mnyama anachinjwa tunamchukua labda tunachukua gongo au tunachukua rungu tunampiga. Tumchinje na kitu ambacho kiko kikali, lakini tunamlaza vipi? Kuna yani ni process za namna hiyo. Kwa hiyo
Hivi samahani, hivi vigezo unaniambia hapa vinazingatiwa kwenye machinjio yetu?
na nadhani hii ukiangalia kwa maana kwamba waliotangulia na wapa credit zao kwa maana kwamba wameweza kusimamia katika hatua hiyo ambayo imefikia, lakini mpaka hivi sasa kwa maana kwamba BAKWATA ku outsource hili jambo kwa miko, kwa maana kuna baadhi ya mapungufu ambayo yapo, na sisi sasa hivi tumeanza kuingia katika hii kazi, kwa maana tumeongea na wafanya biashara, tumeongea na wenye machinjio, tumeongea na wachinjaji, tumewatrain wachinjaji, kwa tunaelekea huko katika sasa kuboresha haya machinjio na kuyasimamia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwanza kabla ya kuyasimamia, ndio maana tunasema kwamba tumefanya awareness, kwa maana kuwaita wachinjaji, kuwapa training, kuwaita wenye machinjio, kuwaelewesha ni kitu gani, na hivi tumewaita wadau leo, umeona kwamba kuwajulisha na wao.
Mm.
Kwa kila mtu ana play part yake, kuanzia yule ambaye anayeandaa, mtumiaji, msafirishaji mpaka anafika. Magari yanayosafirisha hizi bidhaa ni magari ya aina gani, sehemu wanazochinjia, hata hayo machinjio yanatakiwa yawe na grade za aina gani.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo vinaangaliwa na vinakaguliwa. Kuna watu tunawaita mahalali cheka ambao wakiwa wanawekwa katika machinjio kwa maana ya kuangalia ile procedure ya uchinjaji, upakiaji, usafishaji mpaka mwisho.
Mm.
Je, inakwenda katika ule mlolongo ambao uko sahihi? Kwa hiyo tunafanya hivi, lakini at the same time ukiangalia ni moja katika kuhalalisha, lakini pia kuweka ni safe, kuweka safety katika ile nyama au katika ile bidhaa ili mtumiaji asipate madhara. Angalau tunaita halali, lakini kuna bwana mmoja leo alizungumza kutoka Tantrade, ni Tantrade nadhani ya.
Mm.
Alisema wao huwa wanakwenda nje kuangalia, yani kwenda kwenye masemina, kwenda kwenye manini, lakini anasema tukifika kwenye sasa wakati wa kula au tunakwenda madukani, wanasema kwamba huwa tunakwenda tunaangalia namna hii, hebu chakula hichi, akija akiangalia halal, anaoja anajua kwamba hii halal imepita process 1 2 3 4 5. Kwa hiyo tunajitahidi na tuko tayari katika kushirikiana na hawa wenzetu wa TMB na wengine ili kuweza kufikia katika malengo ya kumlinda mlaji.
Mm. Swali langu kubwa ni kwenye masoko yetu haya makubwa ya maeneo, nazungumzia soko la Mwananyamala, soko la Mabibo.
Yes.
Kuna uchinjaji unaendelea pale mdogo mdogo, hususan wa kuchinja kuku labda na bata.
Yes.
Kuna kuku aina nyingi, utakuta kuku wa kizungu, utakuta kuku wa mayai, utakuta kuku wa kienyeji, utakuta bata.
Yeah.
Na naomba mniambie ule uchinjaji unaofanyika pale ni wa halali? Kwa sababu mnaniambia hapa ili kitu kiwe halali lazima kuwa kuna ubora, umri, si ndio? Afya. Hapa ndo tunakutana na wale kuku waliokuja wamening'inizwa, wamejazana kwenye matenga, wako mule, si ndio? Kuku ambao hawalioni jua kwa sababu unakuta wako katikati ya soko.
Yes.
Lakini pia uchinjaji, usafishaji wa kuku, si tunakwenda tunanunua kuku, umri wa kuku sana sana hawa kuku wa kizungu hawa ambao ndio kitoweo pendwa na rahisi kupata hapa Dar es Salaam. Kwenye kitu kama hicho tunafanyaje na tunapata majibu gani kutoka kwenu?
Labda mimi nizungumze kwa sababu naweza nikasema ukiangalia Uhalisia wa machinjio yetu bado hayaridhishi. Uhalisia tunazungumza frankly speaking, kwa maana kwamba bado hayaridhishi, sawa kwa mtu anayekwenda kuchunguza, sawa kwa mtu hata anayekwenda kununua, kwa sababu hata mnunuzi unaweza kukuta kwamba nataka kitu fulani, lakini unaishia nje, unachinjiwa, hujui kule ndani anachinjwa vipi, kachinjwa vipi, mazingira yakoje.
Hujui hata kachinjwaje. Yes.
Kwa hiyo kwa hili ndio maana nimesema kama wiki mbili zilizopita tulikuwa na vikao pamoja na shehe wetu wa mkoa katika kuzungumza na wachinjaji, katika kuzungumza na wenye machinjio, na tumekubaliana kwamba pamoja na kwamba serikali inasimamia, wameshaona kuangalia mazingira ya machinjio, wanaboresha machinjio, lakini still bado kuna hitaji ile ad hoc, yani kwa maana kwamba nasema beki na kipa, beki na mshambuliaji, yani kwa maana kwamba umng'ang'anie, uangalizi wa zaidi ya wa juu, kwamba kuamini mtu anafanya. Ndio tunawapa ethics kwamba nyinyi bwana mnafanya hivi, watu wanakwenda hivi, wanakwenda hivi, lakini ethics zote unaweza kama lazima uzifuatilie pia. Kwa hiyo sisi tumekuja au tumeingia kwa sababu ya kufuatilia mambo kama haya. Kama nilivyokuambia, kuna watu wanaitwa halali cheka ambao tutawaingiza katika kila maeneo ya machinjio. Wao kazi yao ni kuangalia, je, ile process inayofanyika pale inakwenda au inaendana na zile standard ambazo tumeziweka, kwa maana kwamba akija mtu ana uhakika kwamba pale sasa pamechinjwa kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu kuna msimamizi 1, 2, 3. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba tunaingia katika soko hili, tunaingia katika hili jambo, lakini kikubwa kwanza tulianza kuwaelimisha watendaji wa yale mambo moja kwa moja, namna gani waweze kuishi katika ule, pamoja kwamba wajitafutia riziki, lakini wawe na ethics fulani ambazo zitaweza kumlinda mteja, zitaweza kulinda imani za watu, lakini pia zitaweza kuboresha hali halisi ya masoko na watu wakahisi kwamba hapa kuna jambo ambalo linafanyika na mabadiliko yanapatikana.
Na Aziza, kuhalalisha vyakula hivi kuna aina, kwa sababu kwa mfano ng'ombe tunaona watu wanakula nyama, wanakula maini, utumbo, wanakula makongoro.
Yes.
Sasa hivi ukipita barabarani kuna wamama wanapika sehemu zingine za ng'ombe hata sizijui.
Yes.
Hivi vitu vyote ni halali kukuliwa, vinaruhusiwa? Kwamba kwa kuwa ng'ombe alipitishwa kwamba ni sawa achinjwe, tunasema hata vile viungo vingine ni halali. Tunaona watu wanakula mpaka vichwa sasa. Tana kichwa cha mbuzi kimesambaratishwa.
Kama alivyosema Mr. Mohamed mwanzo, uhalali wa kile kitoweo mpaka mwisho unategemea na the whole process. Nyama inaweza ikawa ilichinjwa properly kabisa katika machinjio, lakini kuna ways ambazo inatoka mpaka kufika katika lile eneo husika kuweza kufanyiwa the final process na kuandaliwa na kupikwa na kuuzwa. Je, ilipitia katika mchakato gani? Je, haikuchanganywa na vitu vingine? Je, haikuwekwa na vitu vingine ambavyo vitaathiri ubora wa hizi sehemu nyingine za mnyama, whether it's kichwa, whether it's maini, ambapo baadaye kama kitakuwa kimeliwa na mlaji kitamletea madhara ya kiafya, kwa sababu unapomchinja mnyama hapo kwenye halali hizi process tunazosema, sio kuchinja tu, mpaka unavoitoa ile nyama, jinsi unavoitransport, unavoipack, unavoenda kuifikisha sehemu, zote hizo ni halali.
Hapo kwenye kupaki hapo mabucha yetu nyama inaning'inia kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hiyo nayo ni halali jamani?
Unajua kuna vitu
Na milango huwa wazi.
ambavyo sisi tunaambiwa halali, lakini tunaita sisi halalan tayyiba. Yaani unapokuwa kitu halali, kwa sababu kuhalalisha ni kitu chingine. Kwa mfano mimi ninaposema nimemchinja mnyama katika njia sahihi, tayari nimeshamhalalisha kwamba yule ni mnyama ambaye anayefaa kuliwa.
Kuliwa.
Sasa zipo vitu ambavyo madoa mengine ambayo yanaingia yanaweza kaharibu ule uhalali. Kwa mfano umeshaona kwa maana kwamba baada ya kwamba umeshamchinja lazima apitie katika kulindwa ule uhalali wake.
Ambacho ndio kitu cha msingi.
Na ndio maana nikasema mfano umemchinja, sasa baada katika kumpakia umempakia yule mnyama pamoja na sehemu ambayo labda umetia pombe. Kwa hiyo imemwagikia pombe yule mnyama.
Maanake umeharibu.
Alichinjwa katika uhalali, amehalalishwa kwa maana mchinjaji alikuwa yuko vizuri, amepata training ya kila kitu, anajua kichinjio chake kiko vizuri, sehemu aliyochinjia iko nzuri, yule mnyama alikuja hivi. Lakini after that umekuja umemchanganya na kitu ambacho kimeharibu ule uhalali wake. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kitu kinaweza kawa halali, lakini Pia tunalinda madhara, yani mtu asije akapata madhara. Kwa hata kama kitu ni halali lakini kinaingia katika madhara ya kumdhuru mtu, kinakuja. Ndio maana hata tunakuta chakula kikiharibika, pamoja na kwamba kilikuwa halali, lakini madam kimeshaharibika tunasema hichi tena hakifai kuliwa na mtu, kwa sababu pale atakapokula atadhurika. Sasa ule uhalali unaondoka kwa sababu ya vitu. Kwa hiyo hivi ndio maana hata kwenye hao mabucha wanaoning'iniza, wanaofanya hivi, haya ni mambo ambayo kwa maana kwamba yanahitajika bado elimu watu wapewe, wape na kusimamiwa.
Na kusimamiwa. Haya, tumalize na baada ya kufanya huu mkutano wa Halal Summit, mnadhani wadau wa biashara wanafaidika nini na hiki mlichokifanya leo? Tuanze na Aziza hapa sekunde 30, tumalize na Bwana Mohamed.
Okay, sawa. Wadau wa biashara of course wananufaika sana kwa sababu hii ni awareness kubwa ambayo kwa Watanzania wengi wao haikuwepo, lakini vile vile tunashukuru kwa ushirikiano tunaoendelea kupata kutoka katika mamlaka mbalimbali za serikali, kama hizi Chamber of Commerce, Trade, bodi ya nyama, lakini vile vile wadau wa media kama Crown Media. Vyote hivi vinavyofanyika hata hapa hizi interview tunazofanya ni awareness ambayo still inaendelea kufungua masikio na macho ya wadau wengi wa biashara, ambapo inawezekana kuna mtu alikuwa anahitaji lakini hajui aanzie wapi. Kwa hiyo bado tunaendelea kukaa kuwapokea na sisi tunawakaribisha. Na ni kitu kingine hata wewe naomba nikwambie, halali sio kwenye nyama tu. Halali ina uwanja mkubwa sana. Halali inaenda paka kwenye service. Ukiacha masuala tu ya uchinjaji, vile vile sisi MICO tunaunga mkono juhudi za serikali, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alifanya kitu kinaitwa Royal Tour. Unajua kuna kitu kinaitwa halal tourism. Kuna watalii wanapenda kufanya utalii lakini anashindwa kwa sababu hataki kwenda sehemu ambayo labda maybe yeye ni mwanamke atachangamana na wanaume, au ataenda sehemu labda maybe ambazo zita compromise faith yake yeye kutokana na value zake. Lakini hata hivyo tunashukuru awareness ishakuwa kubwa Tanzania vile vile. Kwa mfano kwenye upande wa tourism, halal hotels zipo, watu wanaweza wakapata hiyo service. Kwa hiyo halal ni pana kubwa sana, lakini all in all tunaomba tuwakaribishe watu MICO, watapata hizo facilities zote na maelekezo yote.
Watapata maelekezo yote. Bwana Mohamed, tumalizie hapo.
Mimi nadhani kikubwa kama ambavyo tulitoa shukrani, na sisi mimi nasema haya makongamano tunaishukuru serikali kwa sababu yao wao wana facilitate mambo mengi sana ili kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kuwafikishia. Lakini la pili ni washukuru hii kasri leo kwa walikuwa hapa kwenye kasri. Kasri imetupa mileage kubwa na toka asubuhi tulikuwa nao, wametubeba, na sisi tunasema kwamba tunatarajia hii Crown Media itakuwa ndio Halal Media ya kwanza naitaka, kwa maana kwamba content zake ziwe nzuri, watu wapende. Ukisema kwamba tuna shughuli zetu fulani, tunaiombea hivyo na wasimamizi na watendaji wote kabisa, tuungane kwa pamoja.
Amen.
Mimi shukrani zaidi kuliko kutoa content ya halali, kwa sababu tumeizungumza sana.
Halali imefika.
Asante sana.
Kwa mimi nani Aziza anavyonunuaga vitu vyangu vimeandikwa halali ni mule mule. Sikosei, si ndio?
Ndo nakwambia, lakini pamoja na hayo, kwa Tanzania wakala mkuu wa halali Tanzania ni MICO International Halal Bureau. Kuna nembo nyingi, inawezekana ukakutana na nembo ya vishoka kule mtaani, lakini MICO tuko kukuhudumia.
Asante. Traiza Shapraiza, asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.